Basi nashukuru Mungu siku ya leo.
So we thank God today
Wewe unayenifuatilia YouTube, Mungu akubariki sana kutoka hapa madhabahuni Great House International.
for who is following us on YouTube. May the Lord bless you from our altars at Greater Works International.
Tunasema Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Unapojiunga nasi, tunakuombea baraka, tunaomba neema ya Mungu iwe nawe.
As you join us, we pray for your blessings. We pray that the grace of God be on you.
Najua wengi wanatuombea, hata nasi tunawaombea.
I know many are praying for us. We also pray for you.
Kwa hiyo ningeomba kanisa tuwakaribishe wanaojiunga nasi live kwa makofi na vigelegele.
So we ask the church that we welcome those who are joining us online. Amen.
Haleluya, amen. Basi geukie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda
So the Jesus loves you and he cares about you.
na anakujali. Mwambie leo ni siku njema.
Today is a good day.
Kitabu cha Marko sura yake ya 3, Mark chapter number 3, tutaanza mstari wa kwanza. Inasema, akaingia tena katika sinagogi, na palikuwapo huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakasirika. Ambia mwenzako, Yesu alikuwa anakasirika. Akawakazia macho kwa hasira, akaiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa moyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake, akawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo, wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Soma hiyo.
Another time, Jesus went into the synagogue. A man with a weak and twisted hand was there. Some Pharisees were trying to find fault with Jesus. They watched him closely. They wanted to see if he would heal the man on the Sabbath day. Jesus spoke to the man with the weak and twisted hand. "Stand up in front of everyone," he said. Then Jesus asked them, "What does the law say we should do on the Sabbath day? Should we do good or should we do evil? Should we save life? Should we kill?" But no one answered. Jesus looked around at them in anger. He was very upset because their hearts were stubborn. Then he said to the man, "Stretch out your hand." He stretched it out, and his hand was as good as new.
Nimesoma chini. Nyingine.
Then the Pharisees went out and began to make plans with the Herodians. They wanted to kill Jesus.
Ujumbe wangu siku ya leo, haleluya, muujiza wako utanyamazisha adui wako.
So my message today, amen, your miracle is going to silence your enemies.
Muujiza utawanyamazisha adui zako.
Your miracle is going to silence your enemies.
Kile unachohitaji kwa maisha yako ni miujiza.
What you need in life is miracles.
Unahitaji miujiza.
You need miracles.
Unahitaji baraka.
You need blessings.
Hauhitaji baraka mbili.
You don't need two blessings.
Unahitaji baraka moja ili ukawanyamazishe adui zako.
You need one blessing for you to silence your enemies.
Sijui kama kuna watu hapa jamani. Sijui kama kuna watu hapa. Unajua wamekudharau.
They despise you.
Unajua wanakutukana.
They insult you.
Unajua wanakusema.
You know they're talking about you.
Kwa sababu wanapokutazama hawaoni chema ndani yako.
Because of they look at you, they don't see any good in you.
Hakuna kitu wanachokiona.
They see nothing in you.
Ndio sababu wanasema, yuko wapi huyo Mungu wako?
And that's what they say. Where is your God?
Nimekuja nikwambie leo hii, kile unachohitaji, hauhitaji pesa, unahitaji kibali kutoka kwa Mungu.
And I've come to tell you today, what you need now, you don't need money. You need the grace of God.
Akikupa kibali, pesa itakuja.
When God gives you that grace, money will come.
Amen.
Mahali ambapo watu wanalia ya kwamba uchumi ni mbaya, hauhitaji kwenda kwa waganga, hauhitaji godfather kwenda hiyo interview.
And where people cry, when the economy is bad, you do not need to go to the witches. You do not need a godfather. When you go to that interview, you need favor.
Unahitaji favor, unahitaji kibali.
You need favor.
Ndio maana Biblia inasema Yesu akapata kibali mbele za Baba na machoni pa wanadamu.
And that's what the Bible says. And Jesus had favor before God, his Father, and even the presence of people.
Kama leo unaweza ukapata ufunuo, maisha yako itabadilika.
If you can have that kind of revelation, your life is going to change.
Maana mara nyingi tunakimbizana na baraka, lakini hatujapata kibali.
Because many times you have the blessing, but you don't have the favor.
Kibali ni kupendelewa.
And the favor is for you when you have that favor.
Mahali uko na favor, dada yangu, hata kama umechukiwa namna gani, ile kibali itaongea kwa niaba yako.
And whenever you have favor, my sister, no matter how much you hate it, that favor is going to speak on your behalf.
Kibali ni nini?
What is favor?
Kiingereza inajulikana kama unmerited love, yaani ni upendo.
And the Bible in English, it's taught as unmerited love. Upendo usiostahili.
Ndio hiyo, upendo usio na kifani, yaani umependwa tu, hata kama una sura mbaya kulingana na watu, umependwa tu.
Unmerited favor. You've been loved just like that. Even if you have a bad face, according to people, you've been loved.
Umeambia wenzako, mimi nimependwa tu.
I've been loved.
Ndio maana unakuta mama akitembea miguu imekaa hivi, ni kama amechanganyikiwa, lakini ameolewa na mtu anaendesha Range Rover.
And that's why you find a woman, when they walk with twisted legs, they are confused. But they are married with people who are very rich.
Huyu mwanaume hakuangalia miguu.
The men do not see their legs.
Favor ya Mungu juu yake.
It was favor, it was favor on you.
Ndio maana unamwangalia mpaka unasema, na huyu mwanaume aliona nini kwa huyu?
And that's why you look at them and you see, what did he see in this woman?
Ni kibali.
It's favor.
Unang'ang'ana maana una kibali.
You struggle because you don't have favor.
Inua mikono, sema Baba nipe kibali.
Father, give me favor.
Sema naomba favor.
I ask for favor.
Ukiwa na favor, pesa itakuja.
When you have favor, money will come.
Ukiwa na kibali, baraka inakulokea.
When you have favor, your blessings are going to locate.
Hauhitaji kung'ang'ana.
You don't need to struggle.
Ukiwa na kibali, hapo kwenye kibanda chako, jioni unakatakata sukuma, unalala na 3,000, wakati mtu ako na duka yake ameshinda the whole day bila mteja.
When you have favor, where in your kibanda, in your kiosk, even when you're cutting the cabbage, you get your 3,000 shillings. When one with a shop, they be there with a no customer.
Wewe unauza kwa sababu una kibali.
You sell because of favor.
Sijui kama mnanielewa jamani.
Amen.
Sema Baba, naomba kibali.
Father, I ask for favor.
Baba nipe kibali.
May you give me favor.
Yesu huyu ni wa baraka.
Jesus is a Jesus of blessing.
Kile unachohitaji ni baraka.
Whatever you need is blessing.
Unahitaji miujiza moja ili wanyamazishe adui zako.
You need blessings. Just one blessing. For you to silence your enemy.
Haijalishi wamekucheka namna gani, haijalishi wanasema nini kukuhusu.
It doesn't matter how long they laugh for you. It doesn't matter how they think about you.
Naona kibali kiketi juu ya mtu hapa leo, na hiyo kibali itasababisha miujiza kufanyika.
See favor on you. And that favor is going to cause blessings to happen.
Usipigane na adui zako na mdomo,
Don't fight your enemies with your mouth.
wanyamazishe kwa baraka.
Silence them with blessings.
Miujiza moja inawanyamazisha.
One blessing is going to silence them.
Ukitaka kuwanyamazisha, wanyamazishe kwa baraka.
When you want to silence them, silence them with blessings.
Dada yangu, wacha kutoka nyumbani kama jambazi.
My sister, stop coming from home like a thief.
Wacha kutoka kwa nyumba na stoki kwa kichwa.
Stop looking with a stocking on your head.
Wanakucheka, wanakucheka.
They are laughing at you, they are laughing at you.
Unaona mama, unaenda dukani, matiti imeanguka, yaani umejiachilia
You see a woman going to the shop with your breast out, the falling. She has left herself
na stoki kwa kichwa
with a stocking on their head,
na kaslipas, na ni asubuhi umetoka kuamka,
with slippers on. And then in the morning you've just come home, you've just woken up.
unapigwa na vumbi huku nyuma,
You've got dust on your heels.
alafu unasema umeokoka.
And you say you're born again.
Unanukia jasho,
You smell of sweat.
unaenda kwa duka, kila mtu anasonga,
You go to the shop and one is moving away from you.
makwapa inanuka,
And your armpits are smelling.
alafu unakasana, nipe hiyo, nipe hiyo, nipe.
And you say, give me that, give me that.
Unashangaa mbona watu wanaenda kando.
And you're surprised that people are getting From you.
Wema wa Mungu upi?
Goodness of the Lord.
Toka kwa nyumba unanukia vizuri.
Come from your house where you smell well.
Hata kama unaenda kununua kiberiti,
Even if you're going to buy a matchbox,
jipige perfume, nukie vizuri.
do yourself some perfume.
Kuwa mtu wa kutaka kumiliki.
Be a person who wants to take over everything.
Unaingia mahali watu wanasimama hivi, nani ana hiyo perfume?
You go to a place and everyone looks at you.
Hawa watu wanielewe.
They do not understand it.
Hawa watu wanielewe.
You do not understand it.
Kuna vitu zingine ndogo ndogo nafanya inaweza kusababisha watu wakatamani Mungu wako.
There are small things you do. It can make people to just want to know your God.
Haleluya.
Amen.
Unaingia dukani, unanukia vizuri, kila mtu anataka kujua ni nani huyo.
You get into a shop and you smell nice. And then everyone wants to know who is this.
Mpaka unaona mama anakuja anakuuliza, na hivi mama fulani, hiyo marashi yako ni gani?
What is that perfume?
Na uko dukani.
And in the shop.
Unanielewa?
Amen.
Toka ukiwa juu
Come on, you good.
unamwakilisha Yesu.
You represent Jesus.
Wewe ni balozi.
You are an ambassador.
Wewe sio kibago.
You are not Kebago.
Wewe ni balozi.
You are an ambassador.
Hiyo naye imetoka wapi? Ni ya Kikisii.
Criminal.
Hiyo inatoka wapi naye? Sijui kama unanielewa.
Amen.
Mpendwa, kaa vizuri.
Stay well.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi unavyojiweka
The way you keep yourself,
pia inaonyesha Mungu kama atakubariki ama asikubariki.
it shows that God is going to bless you or not.
Unaona vile unajiweka, vile unajichukua, inaonyesha kama Mungu atakubariki ama akose kukubariki.
The way you keep yourself, the way you take care of yourself, it shows whether your God is going to bless you or not.
Kuna watu hata ukililia Mungu akubariki hawezi kukubariki
There are people, no matter how much you pray to God, He cannot bless you.
kwa sababu umejiweka maisha ya kujihurumia sana.
Because you put your life a life of pity, self-pity.
Wacha kujihurumia, wacha Mungu akupe furaha ndani yako.
Stop pitying yourself. Allow God to give you laughter.
Biblia inasema furaha za Bwana ndiye nguvu zetu.
And the Bible says that the happiness,
The moment utajua jinsi ya kucelebrate maisha yako,
the moment you begin to have a life of celebration, you begin to see blessings coming.
utaanza kuona baraka zikija. Wengine hata kununua nyama kwako ni shida,
Even buying meat is a problem for you, for some.
na uko na hela, uko na hela, sema hii ni kupoteza wakati.
And you have money. And you say that this is wasting time.
Saa ingine unaenda kwa butchery, unaangalia kushoto, unaangalia kulia.
And sometimes you visit the butchery, and you look right, you look left.
Ukiona mtu amekuja unajifanya uko na simu, unarudi nyuma kwanza, ama unajifanya alo alo, na hakuna kupiga simu.
When you see someone come, you pretend you have a phone, you get back. Or you pretend you're taking calls.
Hutaki wajue unanunua ya shilingi 50.
You do not want them to know that you buy a 50 shilling meat.
Sasa wengine mpaka umezoea, mpaka mwenye butchery anajua, ukimwambia nikatie kawaida kawaida, anajua ni ya 50.
Even some people, you become familiar. Even the man that the butcher knows, when you know that cut me as normal, it's normal, they cut 50.
Iko siku tumeenda mahali kukula,
There's a time when somebody will take something.
so nimeitisha kula samaki
So he asked for fish,
Alafu nikaambia yule almasema pia kuna nyama fry.
and I asked for meat that's fried, and I asked for meat fried.
Nikaambia leta fry, weka yote kwa sahani moja.
Just put them in one plate.
Unajua niliona akaniuliza ati nyama?
And the meat,
Yaani kwake anaona hawa wanakula samaki na nyama itaingia ndani.
they're taking fish and meat. How?
Ile nyama ilikuwa tu ni ya kuuma tu, ukikula samaki pole pole tu.
Because meat, you take fish, as you eat.
Vile unajiweka
The way you keep yourself,
itategemea kama utabarikiwa ukose kubarikiwa.
it depends whether you're going to be blessed or not.
Kutoka leo anza kuishi kama mtu aliyebarikiwa.
And from today, begin to live a life of
Hata kama hauna kitu,
If you do not, even if you don't have anything, begin to speak to yourself.
anza kujinenea. Jinenee, jitabirie, enda kwa kioo.
Speak to yourself. Begin to prophesy. Go to on the mirror.
Kuna wakati nimepitia hali, naenda kwa kioo, najiangalia kwa bafu,
There's a time I go through situations, and I go and into my bathroom and talk to the mirror. And I will point at myself.
najipoint, nasema Njihia, tulia, tulia, Mungu atafanya, Mungu atatenda.
And I will say, Njihia, be silent. Be silent. Your God is going to do it. He's going to do it.
Najihubiria kwa kioo, maana kwangu
And I will preach on myself.
And I need to speak to him.
Jifunze kujinenea.
Train yourself to speak yourself.
Hata wakati mambo ni magumu, jitabirie, jinenee.
If when things are difficult, prophesy yourself. Speak for yourself.
Hiyo ploti napata, hiyo shamba nanunua, hiyo gari nainunua, ng'ambo ninaenda, watoto watasoma.
And the problem that I'm going to get, I'm going to get that land. I'm going to buy that car. I'm going to travel overseas. My children are going to go to school.
Hata kama una pesa kwa
If they really don't have money in your pocket,
anza kujinenea.
begin to speak.
Unahitaji baraka moja, miujiza moja, ili wanaokudharau wajue kuna Mungu.
You need one blessing. Just one breakthrough. For those who despise you, they know that there is a God.
Biblia inasema, nikimaliza dakika mbili, Yesu akaingia kwenye sinagogi.
And the Bible says as I finish, just 2 minutes, and Jesus got into the synagogue.
Alipoingia kwenye sinagogi, kulikuwa na mtu alikuwa na mkono uliopooza,
When he got to the synagogue, there was this one person who had a twisted hand.
na Mafarisayo na wakuu wa sinagogi wakamvizia Yesu ili aone kama atamponya huyu mtu.
And the Pharisees were there. And they saw Jesus. And to see whether Jesus would heal this person.
Kwa hiyo wako pale wanaangalia kama atamponya siku ya Sabato ili wamshtaki.
So they are then they're looking if he's going to heal him on a Sabbath day, for them to accuse him.
Na Biblia inasema Yesu akawauliza, unajua nini?
And the Bible says, and Jesus asked, what, you know what?
Kuna watu kwa siku zote wanangoja kukushtaki.
There are people who always, every day they want to accuse you.
Wanangoja kitu kifanyike kwa maisha yako ndio waanze kuongea.
They want to see something happen in your life for them to speak.
Wanangoja waone mtoto amefukuzwa shule ndio waanze kuongea.
They want to see a child being chased away from school for them to begin to speak.
Wanangoja waone umefungiwa nyumba ndio waanze kuongea.
They want to see that your house will be low for them to begin to talk.
Lakini natangaza raundi hii, nasema hivi wakati huu, ile hawataki kuongea ndio wataongea kwa maisha yako.
But I say today here, I'm saying right now and right here, what the people want to speak, they begin to speak about.
Ile hawataki ifanyike ndio itafanyika.
What they do not want to happen, it is going to happen.
Si hawataki watoto wako waende boarding school, nakwambia wataenda.
They don't want to see your sick children go to school, they will go.
Si hawataki biashara yako inuke, nakwambia watakuja kwa supermarket yako.
They do not want to see your blessing will be there. They go to your supermarket.
Nakwambia si hawataki kuona unavalia vizuri, ukivalia wanakuita kahaba.
They don't want to see you very well. They call a prostitute when you wear well.
Nakwambia utavalia sasa za taki.
You're going to wear the taxi.
Sasa ameni imeenda chini, maana unajiuliza taki ni kwenu, ni mbali na kwenu nyumbani.
How far is Turkey from your home?
Utavaa sasa vizuri.
You're going to wear well.
Mimi siku zote husema hivi, kile shetani hataki nipate
And every day say, what Satan doesn't want me to have,
ndicho kile Mungu anataka nipate.
is what the Lord wants me to have.
Kile wanadamu hawataki niwe nacho, kumbe ndio mapenzi ya Mungu niwe nayo.
What people do not want me to have, that is the will of God in my life.
Sema kwa baraka ninabarikiwa.
In blessings I'll be blessed.
Sema kwa pesa ninabarikiwa.
In money I'll be blessed.
Sema kwa mali ninabarikiwa.
In wealth I shall be blessed.
Wewe adui wangu utaniona nikiwa juu, utaniona nikiwa juu kwa jina la Yesu wa Nazareti.
And you, my enemy, you will see me as I rise. You will see me as I rise. In Jesus' name of Nazareth.
Kama unaamini sema yes.
Yes.
Kuna watu wapo tu wamekukodolea macho waone utafanya nini.
There are people who are there. They are looking at you to see what you do.
Wamechanganyikiwa.
They are confused.
Favor ya Mungu ikiwa juu yako,
When the favor of the Lord is on you,
miujiza ni kama kupumua, baraka ni kama kupumua.
blessing is like breathing. Blessings are like breathing.
Leo nitarelease favor juu ya watu hapa, nitaachilia kibali juu ya watu hapa, nitamwomba Baba akupe kibali.
And today I'm going to release favor on people here. I'm going to release favor on people here. And I'm going to ask my Father to give you favor.
Kibali ni kupendelewa.
That your favor is here.
Unaingia mahali unapendelewa
You get in some and people favor you.
kabisa.
They favor you.
Nimekuwa Moshi,
I've been in Tanzania, Moshi.
tuna paswa kubeba hivi vitu
We're supposed to come these days.
ambazo tunakuja kuwapa wajane,
They want to come and give the widow rice and sugar and more.
mchele, sukari na nini. Sasa gari ambayo tuko nayo
The car we have,
inapaswa kutoka Namanga
it's supposed to come from Namanga to come all the way to Moshi.
ije Moshi. Sasa mahali tupo ni nje ya Moshi mjini,
So where we were, it's inside Moshi.
mahali hizi vitu zimenunuliwa.
And the things where they are,
Mwenyeji wangu
and my host, the man was here, Julian,
yule mzee alikuwa hapo, Julian, Sijui niendaje, mwenye ameuza hizi vitu.
The person who sold these things,
Maana gari lile lilikuwa na tatizo fulani, ilikuwa inaangaliwa.
because the car was being serviced,
Akamwambia mzee, chukua gari langu,
he asked him that give me your my car.
beba mizigo, beba hizi mizigo,
Just carry these things and take it to the servant of God.
peleka mtumishi wa Mungu. Mtu tunaonana naye for the first time.
We met with that person for the first time.
Ananiamini na gari yake
He trusted me this car in the land of the new.
kwa nchi ya wageni. Mpaka mwenyeji huyu mzee kwa kwake ananiambia, hivi wewe Bishop, mimi nashangaa huyo Mungu wako.
I'm surprised for you, God.
Yaani unaenda tu mtu anakupa gari na akufahamu.
You go to a place and you give him a car by someone they do not know you.
Tunafika tu hivi Moshi mjini, tunakuta gari letu lishatoka Namanga, iko hapo tayari.
We arrive in Moshi in the city. We find out that has already arrived from Namanga.
Yaani inaitwa favor.
It's called favor, Kibali.
Tunafika Namanga, jamaa mwenye gari ashaandaa lunch.
We arrive at Namanga. The person had already prepared lunch.
Inaitwa favor.
It's called favor.
Sio pesa zako, yaani ni kibali.
It's not your money. It's favor.
Unajua kwa nini unasumbuka?
You know he is struggling.
Hakuna baraka uko nayo.
There are no blessings.
Leo Mungu akubariki tu.
May the Lord bless you today.
Unajua baraka inanyamazisha midomo ya adui.
You know, blessing silences your enemies.
Baraka inanyamazisha adui zako kabisa.
It silences your enemies.
Angalia vile kwa ushemeji wanakudharau
Look at your in-laws are looking at you.
kwa sababu huna chochote.
Because you do not have anything.
Ndugu zangu hapa, wale mko na familia, unaogopa hata kwenda kwa kina mke wenu,
And your brothers here, my brothers, you have family. You fear going to the in-laws because you don't have anything.
maana hauna chochote. Wale ambao umeoa na wao wakikanyaga hiyo boma, wanakujaga na magari ya nguvu na shopping ya nguvu.
And for the ones you married together with, they went into that those homesteads. They go there with very luxurious cars, with big shoppings.
Wewe unaenda umebeba hii karatasi mfuko ya Magufuli. Utaambia nini?
Uhuru Park, Uhuru Park.
Hiyo ya Magufuli, beba. Ndio umebeba.
That's what you carry.
Mama ameletewa vitu kwa bunda, inashukishwa kwa gari, wewe umebeba kwa mkono.
And take it to the car. You carry it with your hands.
Yaani hata wewe mwenyewe unaona haya.
You are even ashamed of yourself.
Yaani mpaka unadharauliwa.
And you're even despised.
But today Mungu afanye kitu kwa maisha yako.
Lakini leo, the Lord do something in your life.
Utakuwa wa msaada kwa hiyo familia.
You'll be a benefit to that family.
Mama, utakuwa msaada kwa jamii yenye umeolewa.
You'll be a benefit to the family you married.
Wacha hivyo wanakudharau.
They're despising you, yes.
Wacha hivyo wanakupa majina.
They're giving you names, yes.
Mungu akuinue leo.
May the Lord uplift you, that they know that you have a God.
Wajue uko na Mungu. Wajue uko unajifanya.
So you're pretending
Wajue ulikuwa unamwabudu Mungu wa kweli.
that you will serve a true God.
Unaweza jengea mama mkwe wewe.
You can build for your mother-in-law.
Unaweza mnunulia ng'ombe.
You can buy for them cars.
Sikia mimi nimeenda chini. Maana mwingine anasema ati nini mama mkwe?
You're surprised, my in-law.
Huyu anamwaga mkojo kwa mlango yangu.
They pour urine on my door.
Ngoja leo nikwambie hivi.
Let me tell you today this.
Kuna kiwango ukifika na Mungu.
There's a level you reach with God.
Kuna kiwango ukibarikiwa hata mchawi anashindwa kukuroga.
There's a level you bless it. Even your witches are unable to do anything on you.
Na kuombea ufike hapo.
I pray that you reach those levels.
Ah, pesa ni mzuri.
Money is good.
Ambia wenzako pesa ni mzuri.
Money is good.
Pesa inabadilisha.
Money changes.
Mungu akikubariki na akupe pesa.
When God blesses and changes you,
Nakwambia upende usipende utakuwa mweupe.
you'll become like whether you like it or not, your skin is going to change.
Upende usipende, hata ngozi yako ina change. Hata kutembea kwako kunabadilika.
Even your walking style is going to change.
Hautembei kama mtu mwenye kaswende.
You don't
Unatembea kama mtu aliyebarikiwa.
walk like one who is blessed.
Angalia mwenzako mwambie kutoka leo tembea kama mtu aliyebarikiwa.
From today, begin to walk like someone who is blessed.
Ndio maana Paulo anasema hata kama hauna, kaa kama mtu aliye nayo.
And that's what Paul says. Even if you don't have, stay like someone who has.
Hata kama huna pesa, kaa kama mwenye ana pesa.
Even if you don't have money, stay like someone who has got money.
Sikia hawa watu.
Amen.
Unakaa kama mwenye ako nayo.
Stay One morning, and I told you I went to the grocery store, go to the grocery.
Enda supermarket, ingia automat, hata kama una pesa wewe chukua kale katroli, zunguka tu unaangalia vitu.
Even if you don't have money, just take the big trolley, go around, look at things.
Hata tena ukanunue mkate, enda ununue tu mkate na unaisukuma hiyo tu.
Even go to buy even bread. Go and buy bread. And you're pushing it in a trolley.
Usijali kile watu wanasema.
Don't know what people say.
Wewe chukua mkate yako weka hapo.
Just take the bread and put it in a big trolley.
Kwani kuna mtu ana shughuli na wewe? Si anajua kuna vitu nanunua.
Amen.
Ndani ya moyo wako unamwambia Bwana, najua siku nyingine nikija hii troli itajaa.
And in your heart, you tell God, I know another when I come, this big trolley is going to fill.
Hiyo siku nyingine nikija nitafanya shopping hapa ndani.
When I come there another day, I'll do shopping.
Alafu kisha maliza kuzunguka kila mahali,
And after going around the supermarket,
wewe fika pale kwa kashia,
go to the cashier,
chukua mkate yako weka hapo,
take your bread, put it on a desk,
lipa na uende zako, na usiangalie nyuma, nenda kabisa.
pay. Don't even look behind. Go.
Nakwambia haitachukua muda, ndoto yako itatimia.
I'm telling you, not going to take time. Your dream is going to be fulfilled.
Mungu ataondoa aibu, na siku moja utaingia, siku moja utarudi nyumbani na Uber.
God is going to take away shame. And one day you're going to return home, you're going to get home in an Uber,
Umefanya shopping.
having done shopping.
Majirani waliokuwa na kudharau
And the neighbors used to despise you.
wanaona TV ya 50 inch imeingia,
They look and see a 50-inch TV.
wanaona tu viti tumeingia, wanaona vitu inashuka, wanachungulia kwa milango yao.
They see things getting in. They see things being applied to them. And they are peeping on the doors.
Alafu kesho ndio wathibitishe kama kweli hizo vitu ilikuwa ni yako.
And then the following day, they'll be confirmed whether things were yours.
Wanatuma watoto,
They'll be sending their children.
enda kwa mama fulani,
Go to another woman's place
enda ukamwambia aniwekee mafuta kidogo,
and ask them to give you a little oil.
mafuta yako nimepata imeisha.
And mine has been just defeated.
Na sio kwamba ana mafuta, anataka kuthibitisha kama ile mafuta aliona ikishuka kwa gari ni yako.
It's not that they do not have. They want to confirm whether the oil they saw, whether it was yours.
Unanielewa?
Amen.
Hao watu walikuwa wanatafuta neno la kumshtaki Yesu.
The people who are looking for the one who just accused Jesus.
Yesu alipowatambua, alipoona mioyo yao, akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza,
When Jesus noticed them, when he saw their heart, and he told the man that twisted heart, stand in the middle.
simama katikati. Kitu moja nampenda Yesu.
And I love one thing about Jesus.
Wapendwa, Yesu akiamua kubadilisha maisha yako,
When Jesus decided to change your life,
akuondoaji mbali na adui,
he doesn't take you away from your enemies.
anakuweka katikati ya adui,
He puts you in the midst of your enemies.
anasubiri adui wawe wengi, katikati yao ndiye anakubariki.
He waits for enemies to be made. And in the midst, he blesses you.
Leo hii kuna watu mnaenda kubarikiwa katikati yao, katikati yao, katana kwa macho yao wakiona,
And today, there are people who are going to be blessed in the midst of enemies. In the midst of your enemies. On their eyes, as they see.
kwa macho yao.
In their eyes.
Nasikia sauti ikiniambia, waambie mwaka wanaingia,
And I hear a voice. And tell them in the year they get in,
ninaenda kufanya mambo ya ajabu ambayo mtawashinda kuelewa.
I'm going to do big things you not understand.
Ati ni mwaka wa kuchimbua upya
It's an year of taking anew
visima vya baraka
the wells of blessings
iliyofukiwa na adui.
that were hidden.
Ndio ujumbe nasikia.
And that's the message I hear now.
Waambie mwaka
I tell them the year comes, the year 2023,
2023 ni mwaka wa kuchimbua upya,
it's a year of unblocking, of redeeming, of redigging wells of blessings which the enemy blocked in their lives.
kuridhika, kuchimbua visima vya baraka ambaye adui alifukia kwa maisha yako. Chochote adui aliondoa kwa maisha yako,
Whatever the enemy took from you, it's going to 2023, you're going to receive.
2023 unaenda kuipokea in Jesus mighty name.
Katika jina la Yesu.
Yesu akawauliza, je, siku ya Sabato ni vyema kutenda mabaya
And Jesus asked them, is it evil or bad to do good in the Sabbath?
ama mema?
In the Sabbath.
Ama mema, ama kuponya roho ama kuiua?
Or even kill, or even saving others.
Nisikize mpendwa, usijali fikira na mawazo ya watu.
Don't worry about people's thoughts.
Kama unamjua Mungu wako, usijali opinion zao.
If you know your God, don't worry about their opinions.
Anasema hivi, ninajua mawazo ninakuwazia.
And he says this, I know my thoughts on you.
Hawa anakuwazia mabaya, ila yeye anakuwazia mema.
For those who are thinking of you in a way, but he thinks of you in a good way.
Jina la Yesu libarikiwe.
They don't want to rise.
Watu hawataki huyu mtu kupona kwa sinagogi.
They don't want this person to be healed in the synagogue.
Unajua nimekuja kujua hivi.
I've come to realize this.
Kuna watu siku zote kanisani
There are people every day in church.
watafurahia shida unapitia.
They'll be happy when you go through challenges and problems.
Haijaanza leo.
It has not started today.
Imeanza na huyu.
It is started with this one.
Ako ndani ya sinagogi.
They inside the synagogue.
Yesu anataka kumponya.
And Jesus wants to heal him.
Watu wameanza kuleta vikwazo.
But people began to bring challenges.
Wanataka kuona kama atapona ndio wamshtaki Yesu.
They want to see if he's going to be healed for them to accuse Jesus.
Kuna watu siku zote kwa maisha yao
There are people every day in your life.
wapo tu kufurahia mabaya wanayapitia.
They are there to see and be happy about the bad things you're going through.
But season hii Mungu anaenda kuaibisha.
But in this season, God is going to shame them.
Hiyo mabaya wamekuwa wakitazama, wakija Jumapili hiyo hiyo wanaona,
The bad things they wanted to you to go through, then they wait on every Sunday they want to see it.
wiki nzima ni hiyo hiyo.
A whole week they see it.
Raundi hii, geukie jirani yako mwambie raundi hii ninaona hata ukinisahau jina.
But on this round, I see forgetting my name.
Mwambie raundi hii utanisahau.
This round, you're going to forget my name.
Mwambie niangalie vizuri na usije kunifananisha kwa sababu itakuwa ni mimi.
Look at me very well. And don't begin to compare me, because it's going to be me.
Mwambie nitaanza kuja nikiwa nimeng'ara.
I'll begin to come here when I'm very smart.
Mama, wakati mwingine changanya adui zako.
Sometimes confuse your enemies.
Wachanganye tu.
Confuse them.
Kama hata una hela ya kwenda blow dry,
If you don't have money to go for blow dry,
kuna njia ya kutengeneza nywele.
there's so many ways of making your hair.
Tena tafuta mkebe,
Look for a very good cup.
toboa toboa mashimo, weka moto juu ya mkaa, paka nywele yako mafuta, chana na ile mkebe.
Yes, do the holes. So yes, put the cold charcoal. Put oil on your hair. And do your hair.
Kwani mama zetu walikuwa wanafanyaje?
What did your mothers do?
Si hivyo ndivyo mlikuwa mnafanya? Na ilikuwa inakaaje?
It was smart.
Oh, ulikuwa unawatengeneza. Wangapi uliona hiyo nyumbani? Sasa mbona mnajifanya mmetoka mbinguni jana?
When you pretend you come from heaven yesterday,
Yaani tena tengeneza usiku, sio mchana.
do it at night, not during the day.
Usiku.
At night.
Tokea mchana mchana.
Come out during the day.
Unaenda sokoni, hata nywele yako ina shine vizuri.
And you go to the market. Even your hair is shining.
Already ushawachanganya adui.
You've already confused your enemies.
Usiwahi kubali siku hata moja adui zako kujua movement yako.
Never allow your enemies to know your movement.
Adui asiwahi jua unachukua hatua gani.
Let your enemies not know what step you're taking.
Adui asiwahi jua unaenda wapi.
Don't allow your enemies to know where you go.
Na adui wako asikupikie chakula ukakula.
And let not your enemies prepare food for you to eat.
Lakini wewe ukipata nafasi, pikia yeye.
But you get a chance, make some food for them.
Mpikie ale.
Prepare food for them.
Lakini wewe usile chakula amepika, maana atakuua.
Never eat their food. Because they're going to kill you.
Changanya adui zako.
Confuse your enemy.
Dada, saa zingine wachanganye tu.
My sister, just confuse them.
Wachanganye.
Confuse them.
Wachanganye tu.
Confuse them.
Enda ununue ile wa mchele inanukia vizuri ukipika.
Go and buy pishori.
Wacha wala kununua sindano.
Stop buying sindano.
Ndio maana ukile na kudunga dunga tumbo, maana ni sindano. Nunua mchele mzuri.
Basmati.
Alafu siku hiyo ukipika, fungua mlango kidogo na madirisha.
And that when you prepare, open the door and your windows.
Wachanganye tu.
Confuse them.
Wachanganye.
Confuse.
Utawakuta wameweka viti kwa milango yao.
You'll find them putting chairs on your door.
Wanashindwa ni nini inaendelea kwa mama fulani.
They do not know what's happening to certain man
Wewe unadhani wakati wanapikaga nyama pale nje kwa mlango,
When they prepare it on the door,
wanapikaga chapati zao pale nje kwa mlango ni nini?
they do the chapati white.
Wanataka kukuonesha wewe huna kitu.
They want to show that you don't have anything.
Yaani jirani siku yenye anajua anapika chakula fulani,
When your neighbor knows when they prepare something food, they do it outside, not inside.
anapikia nje, sio ndani. Anapika pilau nje.
They do prayers outside, not inside.
Wewe unadhani kwa nini? Anataka kuonesha Fulani, wewe haujafika level yangu bado.
They want to show you that you're not in my level. You're still not in my level.
Enda pole pole.
Just go slow.
Sasa mtu kama huyo na wewe siku yako mchanganye.
And in your day, confuse them.
Mwambie Yesu, hii ndio mchele nataka kupika wali, Baba naomba ichanganye adui zangu.
May the Lord confuse my enemies to this rice.
Unakumbuka wale walisoma ile enzi ya Nyayo, maziwa ya Nyayo, eh?
Remember those who went to school during your time.
Mngepika chapati nyumbani,
If you prepare chapatis at home,
nakwambia unaficha ingine kwenda naye darasani.
you'd hide some to go take in class.
Unafanya watoto wote wanakuheshimu, kwenu ni matajiri.
And you make your other children to respect you because you're rich.
Wangapi wanakumbuka hiyo enzi? Yaani umechanganya wanafunzi wote.
You've confused every pupil.
Hakuna mwanafunzi hata mmoja ataandika jina lako.
No pupil, no monitor will write your name.
Juu anajua akiandika tu kitabu ukija nayo utampa.
Because they know you're not going to give them chapati.
Na ilikuwa kachapati unakataga kauchoyo kadogo tu, na mtoto anapendezwa zaidi.
A small piece. And they will be very pleased.
Wakati mwingine changanya adui zako,
Sometimes confuse your enemies.
wasijue unafanya nini, wasijue unaenda wapi, lakini baraka za Mungu ziongee kwa niaba yako.
Let them not know what you're doing. Let them not know where you're going. But the blessing of the Lord, let them talk on your behalf.
Saa ingine ingia kisirani, njoo Jumapili mwambie mchungaji, mimi nataka maombi kwangu, nataka maombi kwangu basi.
Sometimes get into that place. I want prayers in my house. I want prayers in my house, Pastor.
Hey, tunakuja kwako,
We come there.
tunavamia kwako, tunafanya ibada, ushawachanganya.
We get there. We do a service there. You've already convinced them.
Watu hawataki mema ifanyike.
People do not want good to happen.
Sasa wakanyamaza, waone kama Yesu atamponya.
So they were sad to see whether Jesus would heal.
Yesu naye ni nani?
Who is Jesus?
Yesu akawakazia macho.
Jesus looked at them,
Hata wewe wakazia ndugu zako macho, unawaambia si mnanijaribu, si huwa mmenijaribu ya kutosha?
look at your enemies, and he tell you, try me. You tried me enough.
Sasa ngoja muone nikipika pilau hapo nje.
Just wait for me as I prepare pillar outside.
Ngoja waone, usiende kununua kuku yenye imechinjwa.
Don't buy a chicken that has been sold.
Enda ununue kuku waone ukichinja.
Buy a live chicken.
Yaani hiyo una wakazia macho.
You're looking at them.
Si wanakujaribu, wewe wakazie macho.
They're trying you. They look at them.
Waambie Mungu wangu amenipa kuku.
And God has given me a chicken.
Leo tutakula kuku.
Today we're going to take chicken.
Ninyi mkikula mrenda, sisi tunachafua mifupa.
As you take Brenda, we are taking chicken.
Na watoto wao wakija kwako unawapea siku. Unaona? Sikiza, akawakazia macho pande zote kwa hasira.
And he looked at them with anger.
Akaiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao.
And he saw the stubbornness in their hearts.
Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako.
And he told the man with the twisted hand, stretch out your hand.
Naye akanyosha mkono wake ukawa mzima.
And he stretched it out. And it became as good as new.
Yesu alikasirika kwa sababu aliona ugumu wa mioyo yao.
And Jesus was angered because he saw the stubbornness in their hearts.
Na yule mtu akamwambia nyosha mkono, na yule mtu akawa mzima.
And he told the man with the twisted hand, stretch your hand, and it became good.
Nakwambia hivi leo Mungu anaenda kukuinua.
And I'm telling you today, God is going to lift you.
Hiyo mkono adui alijua ameimaliza.
The hand the enemy had done,
Hiyo biashara adui alijua ameiweza.
the business the enemy thought he would do, I have good news for you.
Niko na habari njema, itainuka tena.
God is going to lift it again.
Ulifanya biashara ukafilisika,
Deep business, and you went down.
hiyo ni mkono iliyopooza.
That's a hand that was twisted.
Yesu leo atainyosha tena.
And Jesus is going to lift it.
Yesu atainua tena.
God is going to lift it up again.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na maandiko inasema hao watu wakakasirika pia,
And the Bible says, and the Pharisees went one way,
wakaenda kutafuta kushauriana
and they went to speak into God's soul,
jinsi ya kumwangamiza Yesu.
the way to destroy Jesus.
Na kueleza hivi, hamna mtu atakuangamiza.
And I'm telling you today, no one is going to destroy you.
Utamaliza mwaka huu vizuri,
You're going to finish the year in a good way.
utasafiri vizuri kwenda kwenu na utarudi salama, utakula sikukuu salama, utabarikiwa vizuri, utajenga nyumba yako.
You're going to travel well to home, and you're going to get back safely. You're going to take a Christmas safely. You're going to be blessed. You're going to build your house.
Wakikutazama ile Wakamba wanasema
When they look at you, when they come and say,
Anasonga tukikataa tu.
Will they move as we refuse?
Anajenga tukikataa. Wacha waendelee kukataa.
They build, let them continue to build, but you build.
Lakini wewe unajenga. Kukataa kwao
They refusing.
sio hoja.
It's not important.
Bora Mungu amesema ndio.
But when the Lord says yes,
Hii wimbo hatujadownload, ningetaka tuimbe huo wimbo. Mungu akisema ndio,
when the Lord says yes,
hakuna anayeweza kupinga.
no one can be able to go against it.
Hamna. Hamna awezaye kufanya nini?
No one.
Kupinga. Hiyo itashika Bluetooth. Nikimaliza ama uko na hiyo wimbo?
I say, fear.
Saba anasema naye Yesu akajitenga yeye na wanafunzi wake akaenda baharini. Niliwaambia Yesu anapenda beach. Niliwaambia Yesu anapenda beach. Leo ndio upendi kwenda beach. Unaona ni kupoteza pesa.
You think it's wasting money.
Yesu alipenda beach.
Jesus loved the beach.
Kwa hiyo Christmas hii kama unaweza enda beach, nenda.
If you can go to the beach, just go.
Sikia jamani. Ni school fees nitalipa ama nitalipa?
If it's school fees, I'll go down to the beach.
Mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya
And a large crowd followed him from Galilee.
ya Uyahudi. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Hautaaibika mpendwa.
You're not going to be ashamed.
Na kutabiria leo, hakuna kuaibika kwa maisha yako.
I prophesy to you today. There's no shame in your life.
Sema sitaaibika.
I'm not going to be ashamed.
Sema sitaaibika.
I'm not going to be ashamed.
Sema kwa jina la Yesu.
In Jesus' name,
Baba wa mbinguni, nakataa aibu
Father in heaven, I refuse shame in my life.
kwa maisha yangu. Amen.
Amen.
Are you ready? Tuweze kuomba. Wacha nione kama hii song itashika. Umefungua hapo Bluetooth. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nimekataa maisha ya aibu.
I refuse a life of shame.
Nimekataa kudharauliwa leo hii kwa jina la Yesu.
I refuse to be despised today. In Jesus' name.
Amen. Hata sio Bluetooth, si kuna cable eh? Hakuna cable tu, waweke hiyo cable. Alafu waweke hiyo song. Are you ready somebody?
Amen.
Neema ya Mungu ikutoshe.
The peace of God be on you.
Ninaona ukiinuliwa.
I see the lifted.
Naona Mungu akikubariki.
I see the Lord blessing you. You're not going to be ashamed.
Hautaaibika. Utamaliza mwaka strong.
You're going to be strong.
Utamaliza na baraka.
You're going to finish with blessings.
Utamaliza na utajiri.
You're going to finish with wealth.
Na kutabiria leo hii ya kwamba utaweka historia kwenu.
And I prophesy to you today. You're going to put a history book in the midst of those who bless you.
Miongoni mwa waliobarikiwa, wewe utabarikiwa.
You will also be blessed.
Utabadilisha sura ya kwenu.
You're going to transform the Amen.
Haleluya! Inua mikono yako, shangilia Yesu. Weka kitu. Weka kitu. Amen. Ambie mwenzako Yesu anaweza.
Jesus is able.
Mwambie anaweza.
He is able.
Mwambie Yesu anaweza.
God is able.
Unayenifuatilia YouTube, Mungu akubariki na kunenea baraka.
May the Lord bless you who is following us on. I speak blessings on you.
Tumefika mwisho wa ibada yetu.
We come to the end of the service.
Mungu akukumbuke.
May the Lord remember you.
Asante kwa kuwa wa msaada kwa channel hii
Thank you for being a blessing to this ministry.
na kuweza kutuombea na kujiunga na channel hii Tafsiri ya Ndoto
And for also praying for us. And even joining our channel.
na kuombea baraka.
I pray blessings for you.
Wote ambao mmetuma ndoto zenu, wote ambao mmetuma ndoto zenu, naomba Mungu awape suluhisho.
For those who sent your dreams, for those who sent your dreams, I pray that the Lord give you solutions.
Walio wagonjwa Mungu akawaponye.
For those who seek that the Lord is heal you.
Ulio na matatizo Mungu akayatatue.
For those with problems, the Lord give you solutions.
Naombea familia zenu kwa jina la Yesu.
I pray for your families in Jesus' name.
Mungu awainue kutoka leo.
May the Lord lift you from today.
Nimetangaza baraka.
I announce blessings.
Hata wale ambao wamekuwa mkituma sadaka zenu, pia Mungu awabariki kwa Hiyo amani Yesu watoshe hadi kipindi kijacho.
And for those who send you, you take them offerings. May the Lord bless you. So the peace of the Lord be with you until the next episode from our altars here and Greater Works International.
Kutoka hapa madhabahuni Greater Works International, tunasema Yesu anawapenda.
We say the Lord Jesus loves you.
Kwa heri, tukutane kipindi kijacho.
Goodbye. We meet next episode.
Shalom.
Amen. Peace.